Unatizama Milpa Media Online TV. Kwa habari mpya na za uhakika zaidi, subscribe chaneli yetu ya Milpa Media Online YouTube ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba mambo yanakwenda vizuri. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu leo tuko na mwimbaji gani na ni kitu gani ambacho kinajiri zaidi katika tasnia hii ya mziki wa Injili. Mimi naitwa Paul Alagwa na leo nitakuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili, yuko pembeni yangu hapa, atajitambulisha kwa majina yake na utaweza kuzifahamu kazi zake ambazo ameshazifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya uzima mtumishi.
Safi kabisa. Labda moja kwa moja tuende kwenye utambulisho wa majina yako.
Kwa majina yangu mimi naitwa Enos Lazaro. Hayo ni majina niliyopewa na wazazi. Lakini katika kazi wakaniita Eno Kazi.
Eno Kazi. Eno Kazi, kwa upande wa uimbaji wa nyimbo za Injili, watu watakutambuaje wewe?
Kwa upande wa Injili mimi ni mtumishi wa Mungu, niko kama dancer wa nyimbo za Injili na pia vile vile ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Tuanze na kipengele cha densa. Naamini katika hatua zako ambazo umezifanya, hicho ndo labda kilikuwa cha kwanza kwa upande wangu mimi ninavyokufahamu. Hebu tuanze na hicho. Ulianza mwaka gani na ulianza kudensi kwa nani?
Nilianza zamani kidogo, ilikuwa kwenye 2014 hivi, 2014 15 hapa. Kipindi hiko nilianza kanisani Sunday School. Baada ya hapo nikapandishwa cheo kanisani. Unajua ukifanya vizuri unapandishwa cheo, nikapandishwa cheo nikawa naimba kwaya ya kanisa, kanisa la EAGT Mabibo, kwa mchungaji Koreta Makukula. Ya baada ya hapo tukawa nakutana na waimbaji wengi kipindi hiko, nani akaniona Flora Mbasha kwa sababu alikuwa ni rafiki sana wa dadangu. Kwa hiyo baada ya kuniona akahitaji naye tutumike. Ndio hapo nilipoanza kuhudumu naye. Ikaenda miaka ikaenda ikaenda ikaenda, nikawa na hudumu na waimbaji wengi tu, kina Mbwene wengi ese, yani kianza kutaja Mary Mgogo, ese ni wengi kwa kweli, listi kubwa sana.
Tuanze kwanza kwa Flora Mbasha, wakati miaka hiyo, wakati bado anatumia na jina hilo. Ni nyimbo gani ambayo wewe unaikumbuka mlidensi vizuri au mlicheza vizuri ya Flora?
Unajua kadri miaka inavyozidi kwenda unazidi mtu kukua. Umeona? Nakumbuka nyimbo ya mwisho ambayo tulifanya vizuri inaitwa Fanya Njia.
Fanya Njia.
Yeah, Fanya Njia naikumbuka hiyo. Aisee, hiyo nyimbo. Sipendi kupiga sana story, ukiangalia mule utaona kwa kipindi hiko. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kusogea, kwa hiyo unazidi kupata vitu vipya. Kwa hiyo iko hivyo.
Tukiachana na Madam Flora, turudi upande mwingine wa pili. Watu sasa hivi wakimtaja Masanja Mkandamizaji, ukisema tu jina Masanja Mkandamizaji, lazima unaona na watu wengine wawili, Edo na Enos. Hapa nini kinawakutanisha nyie kwa pamoja?
Kinachotukutanisha ni huduma. Huduma, tunamtumikia Mungu pamoja. Yeah, tuko tunamtumika na mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji, wengi wamezoea kumuita street pastor. Yeah, tuko pamoja.
Na pale mnajihusisha na kitu gani hasa zaidi?
Kwa kweli kwa sababu tuko team, tunacheza, tunaimba, vitu vingi tunafanya vitu vingi katika kusogeza tu huduma ya Mungu izidi kusonga mbele.
Mmoja kati ya siku nimesikia Masanja akizungumza akasema, vijana wangu mapacha Enos na Edo. Hebu tuelezee kuhusu Edo.
Edo tumefahamia naye muda kidogo kutoka kipindi hiko niko kwa Flora Mbasha. Yani tulipishana kama wiki hivi. Mimi nilitangulia kuingia, baada ya muda mchache Edo naye akaja kuingia. Kwa hiyo tumehudumu naye muda mrefu sana, yani mpaka saa hizi huu nadhani ni mwaka wa 11 tuko naye kwenye huduma.
Na mko pamoja kama mapacha?
Tuko pamoja. Kwa hiyo ndio maana wengi wanatuita mapacha mapacha hivi, yani tumeshazoeana, familia yake, familia yangu, tuko tunaishi kama ndugu.
Kwa upande wa uimbaji sasa, mpaka sasa hivi una album ngapi?
Mpaka sasa hivi ni album moja ambayo iko sokoni tayari. Na nyingine ndo tuko na tunaipika sasa hizi iko jikoni.
Hii albamu yenu ya kwanza ambayo ipo sokoni inaitwaje na kuna nyimbo ngapi pale ndani? Labda unaweza ukatugusia kwa majina yake.
Albamu hii ya kwanza inaitwa Dawa Yao, ambayo ndo nyimbo ya Dawa Yao imebeba album. Kuna nyimbo inaitwa Tunapita, alafu kuna nyimbo inaitwa Jehova, kuna nyimbo inaitwa Idake, kuna nyimbo inaitwa Asante, alafu kuna nyimbo inaitwa Anaona, alafu kuna nyimbo moja inaitwa sina nyimbo nyingi mpaka nazisahau. Nyingine inaitwa hivi ushakuona mtu ana material mengi hadi anasahau nyimbo zake.
Aha, tuambie mtumishi.
Kuna nyimbo moja inaitwa Ni Wewe, alafu nyingine inaitwa Tangazo. Yeah, ndo hizo zipo kwenye album.
Tangazo. Aina ya uimbaji wenu pamoja na uimbaji wa Masanja umekuwa ni aina fulani ya comedy ya kuchekesha kidogo. Hili aliwapatii shida nyie katika kufikisha ule ujumbe mnaotakiwa kufikisha kwa Wakristo wanaohitaji kupata Injili?
Unajua katika huduma ya uimbaji kila mtu amepewa karama yake. Umeona, kama ukiangalia uimbaji wanaoimba Ambwene ni tofauti na anavyoimba Rose Muhando. Uimbaji anaoimba Bahati Bukuku ni tofauti na anavyoimba Upendo Nkone. Upendo Nkone ukimpa mic hapo ataanza kuimba nyimbo za taratibu tu za kuwa nyimbo za taratibu, yuko vizuri sana kwa nyimbo za taratibu taratibu. Halikadhalika hadi Ambwene nyimbo za taratibu, lakini Rose ukimweka hapo ataanza ni bebe ni bebe, luka luka. Kwa hiyo kila mtu amepewa karama yake. Umeona? Kwa hiyo sisi nashukuru Mungu sisi karama yetu ndo iko hivyo yani. Iko hivyo yani, mtu anaangalia huku anaburudika, anacheka, lakini ujumbe unafika. Yeah, kwa sababu Biblia hata hivyo inasema furahini katika Bwana.
Haya, kuna nyimbo moja ya mwimbaji mmoja wa Injili ilitoka ile mlifanya cover nyie. Unaikumbuka inaitwaje ile?
Aha, ile ambayo iliti sana. Tulishafanya cover nyingi. Sasa ile inaitwa Utanikuta Mbele. Ndio ile wengi sana waliipenda. Yeah, Utanikuta Mbele ya Safari.
Kitu gani kiliwavutia nyie kurudia video ya ile nyimbo?
Kwa kweli mimi binafsi niliupenda kwanza ule wimbo. Niliupenda, alimba dada yangu mmoja anaitwa Ana Baraka. Niliupenda sana ule wimbo. Baada ya kuupenda nikampigia simu nikamwambia, maana yuko yeye na mume wake wote ni tupo tuna mahusiano mazuri tu katika huduma ya. Kwa hiyo nikampigia simu nikampongeza, nikamwambia ise umefanya kazi nzuri, naweza nikafanya kitu kwenye hii nyimbo? Akasema haina shida mdogo wangu, wewe tu. Kwa hiyo mimi nikamsurprise, nikafanya ile cover. Basi wakaipenda sana. Nashukuru ilipokea vizuri sana sana sana. Yeah.
Tuje kwenye Dawa Yao. Nyimbo ya Dawa Yao ambayo ndio imebeba pia jina la album. Umefanya wapi na lengo lako lilikuwa nini kuimba Dawa Yao? Kwa sababu mtu anaweza fikiria dawa yao na kwenye Injili vipi vinahusianaje hivi vitu?
Cha kwanza katika utunzi, nilijaribu kutafuta kitu cha tofauti ambacho maana kila mtu waga anakuja na idea yake na maono yake, umeona? Kwa hiyo nikajaribu kutafuta kitu ambacho mwanzoni mtu anaweza asielewe, lakini akisikiliza vizuri akakaa akasikiliza ataelewa nimeimba Dawa Yao nilikuwa namaanisha nini. Yeah.
Kuna tumefanya interview na waimbaji wengine wengi lakini huwa tunatoa nafasi ya pekee kwa mwimbaji kuchagua nyimbo mbili. Nyimbo ya kwanza unachagua mwimbaji unayempenda wewe wa kwanza wa kiume wa nyimbo za Injili, alafu nyimbo ya pili unachagua ya mwimbaji wa kike wa Injili ambaye unamkubali wewe mwenyewe. Maana hapa panakuwa na utata sasa.
Mtihani huo. Huo mtihani, lakini na aisee, unajua ile swala la mtihani sana, kwa sababu mimi yani waimbaji wengi sana nawapenda, afu wote ni marafiki zangu.
Hapo sasa tuanze na wa kike kwanza, wa kiume ndo shughuli zaidi najua. Tuanze na wa kike mmoja na nyimbo yake moja, alafu tuambie kwa nini wewe unaikubali nyimbo hii.
Napenda sana nyimbo anazoimba Upendo Nkone, Christina Shusho.
Mmoja tuambie, mmoja.
Nani? Upendo Nkone, usifurahi adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
Kwa nini unaupenda wimbo huu?
Napenda jinsi anavyoimba, yani anavyoimba na huwaga ananigusaga sana, anaimba kutoka ndani. Unajua kuna wengine anaimba juu juu tu hivi, anaimba kuonesha utaalamu wa sauti, lakini kuna mwingine anaimba kwa hisia, ni nyimbo inakuwa ina mafuta. Ya, napenda sana nyimbo zake.
Aha, na mmoja wa kiume sasa na wimbo wake.
Moja napenda kuisikiliza nyimbo ya nani ya Moses Simkoko. Inaitwa Kesho, Kesho Yako Inakuja.
Kwa nini Simkoko? Kwa nini? Maana nyie kwa nini mnarudi hapo hapo tu?
Ni mtu wangu wa karibu. Unajua mkishakuwa watu karibu, kwa hiyo unakuwa unasikiliza sana kitu chake anachokifanya na yeye anasikilizaga sana vitu vyangu navyovifanya. Kwa hiyo katika tunzi zake nimetokea sana kuupenda sana huo nyimbo. Kesho Yako Inakuja. Yeah. Ina ujumbe mzuri sana, wameimba vizuri.
Katika harakati hizi za kumwimbia Bwana, kuimba nyimbo za Injili, ni kitu gani ambacho kimewahi kukukwaza mpaka ukatamani kukata tamaa kuendelea?
Ise. Hajua mtangazaji, hili swali unauliza ni swali gumu sana, lakini ngoja nijitahidi tu kulijibu. Kwa kweli kitu kigumu kilichokuwa kinanipa kina nani maproducer wetu hawa bwana, kusema kweli muda mwingine anakuwa na uswahili swahili. Madirector wetu hawa, Mungu awasaidie sana. Lakini tunaishi kwa amani, nashukuru tunaishi kwa amani, yote yanapita, ndio hivyo.
Kwa hiyo makwazo mengi yanapatikana kwenye studio za kurekodi.
Ya madirector
wa video au wanaoenda kufanya video zako au wale wanaorekodi mziki sasa ule wa audio.
Wa video.
Haya, msikilizaji, tutakuja kukuletea madirector siku moja wa video waweze kutuambia ni kwa nini kunatokea makwazo mengi sana huko kwenye shughuli hizi. Enos, ukipata nafasi ya kuweza kumshauri mtu ambaye anatamani kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, huwa anasikiliza tu, labda anaimba nyimbo za wengine, hajawahi kufikiria kwenda studio au kuimba, unaweza ukamwambiaje huyu?
Kikubwa asikate tamaa. Alafu kingine awe kama yeye. Unajua ukitaka kufanya vizuri usifanye kitu kama mtu fulani anavyofanya. Fanya kama wewe. Yaani kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza, jitahidi ufanye kama hivyo. Lakini ukisema ufanye kama mtu fulani, hujui Mungu alimwambia nini ili afanye ile huduma. Umeona kuna umetokea waimbaji wengi sana, unakuta mwimbaji mwingine anamwiga sana mwimbaji fulani jinsi anavyofanya kazi zake za uimbaji. Sasa yule ana maono yake, umeona? Ana maono yake na kuna vitu ambavyo Roho. Kwa hiyo ukijaribu kufanya kama yeye utapotea au utafika mbali, kwa sababu huyu anatembelea katika mafuta yake. Kwa hiyo ni vyema ufanye wewe kama wewe, alafu usikate tamaa. Yaani najua hakuna kitu rahisi. Kila kitu kina ugumu wake. Mimi mpaka kufika hapa nilipo, toka nimeanza huduma mpaka hapa nilipo, yani kuna mambo mengi sana nimepitia, lakini haitaki kukata tamaa. Yeah.
Hebu ngoja uniambie kidogo hapa kwenye dawa yao. Nimeona dawa yao pale kuna hospitali wagonjwa, mara ambulance imewafata, zile harakati zote zile, hospitali yenyewe kubwa, gorofa, mmeingia pale. Mlifanyeje kuweza kufikia haya yote mpaka kupata ambulance ya kuwakimbiza kule nini? Sasa tunaona pale kwenye video ile kama kumetokea kitu kama hicho.
Yeah, kwa kweli vitu vyote hivyo ni gharama, yani hela inatumika. Kwa hiyo ni mtu kama kitu unakipenda na unataka ujumbe wako ufike, ni lazima uwe unaweka uhalisia wa kitu ambacho unakiimba. Umeona? Sasa katika kuweka uhalisia ni lazima gharama itumike. Kama hizo hospitali unakuta tunalipia, ambulance unalipia, maana ni gari inatumia mafuta, ni gari iko special kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo hizo gharama zote una budget inakaa sawa, unalipia.
Swali la mwisho tu nalopenda kuuliza, na waimbaji wote nitakuwa nawauliza hili swali, vipi unapotoa pesa pale kwenye hizo gharama inarudi?
Aisee. Unajua katika huduma ukifanya ya Mungu, na Mungu naye anafanya ya kwako. Umeona? Pesa inaweza isirudi kwenye ile kazi kwa sababu hizi ni huduma nani bwana Po. Hizi ni huduma. Kwa hiyo unapojitolea, Tuseme mimi nafanya albamu yangu, acha niweke hela kiasi fulani. Mimi sitegemei sana kwenye ile kazi niliyofanya inirudishie pesa. Umeona? Lakini nategemea nitakapofanya ile kazi nimefanya kazi ya Mungu, maana yule ni ujumbe wa neno la Mungu. Unapofika mikoani watu wanasikiliza, mtu akisikiliza dawa yao inambadilisha maisha yake. Pale inapombadilisha Mungu anaona, akisema okay, mtumishi wangu anajitoa sana kwenye hii huduma, anatoa pesa zake, anatoa hivi, kwa hiyo acha mimi nimbariki. Kwa hiyo Mungu ananibariki kwa njia ambazo anajua yeye. Unashangaa tu hata hivyo mtu wa vihusiano, unaweza ukashangaa tu hata wewe mtangazaji unatoa hapo unasema la, mtumishi wa Mungu unanibariki, hata chukua kiasi fulani hichi, songa mbele. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Tukupatie nafasi ya mwisho sasa kabla tumalize. Una lipi la kumwambia msikilizaji ambaye anatusikiliza muda huu, ambaye anakusikiliza kutoka kwako? Una lipi la kumwambia yeye kwa Jumapili hii?
Kwa Jumapili napenda kumwambia kwanza asiache kusali, asiache kwenda kanisani. Alafu kingine tunaomba sana yani mtu support. Mtu support. Hizi kazi tunazofanya tunahitaji mtutie moyo kwa hali na mali. Umeona, unapoona CD ya mwimbaji wa nyimbo za Injili ipo dukani, msupport, nunua CD yake, weka watu wasikilize, watu wasikie neno la Mungu kupitia huduma yake. Alafu inapotoka kazi sio mbaya. Mimi kama nyimbo zangu mimi hazina mipaka. Kiwa nayo kwenye simu mrushia, nituma kwa watu 80, itume izidi kusambaa huko. Wala mimi sina masharti, sijui nyimbo yangu nayoimba nataka sijui mpaka ufanye hivi ununue nini, ya kwangu mimi binafsi, lakini nazungumzia. Kwa hiyo Luksa, umeliona CD langu huko dukani, umejisikia labda kuibani, Umejisikia kuibani, warushie watu hiyo bani, yani rusha urushavyo, ili mradi ujumbe ufike huko kwa watu.
Bani.
Sio kwa, siwasemei waimbaji wengine, nasemea kwa mimi hapa binafsi. Maana najua kuna wengine hapa sasa, hey, ajui gharama tunazotumia studio kurekodi, ajui nini, na kwa mimi binafsi lakini yeah. Kwa hiyo bani support.
Namna hiyo naamini kwamba umeweza kusikia kile ambacho amekizungumza Enos, na muda wetu umetukimbia. Tuishie hapa kwa siku ya leo.